Kwa muda wa miaka 4.5 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama wafanyabiashara wa sekta binafsi tumeridhishwa sana na utendaji wake, kwani kwa kipindi hiki biashara yetu imekuwa ni rahisi sana kufanya. Biashara zetu zimeweza kukua kutoka wafanyabiashara wadogo, sasa hivi tunaelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Uongozi wake umekuwa ni murwa kwamba hata sekta za kifedha zimeweza kutupatia mikopo mikubwa, tumeweza kukuza biashara zetu, na tuna imani kwamba Rais atakapoingia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo tutakuwa na mafanikio makubwa sana. GDP ya taifa itaongezeka. Sisi wafanyabiashara tutafanya biashara kubwa zaidi, sio za kitaifa tu, hata za kimataifa. Kwanza, uwekezaji umerahisishwa kupitia Tanzania Investment Center. Mbili, taratibu nyingi zimerahisishwa na mamlaka zinazojihusisha na kutoa leseni za kibiashara. Tunapata leseni kwa urahisi kwa sababu matakwa ya leseni yamepunguzwa. Leseni zingine zimeongezewa muda, kwa mfano license ya wakala wa huduma za forodha zimeongezewa muda, license za bandari kavu zimeongezewa muda. Tumeweza kupewa license mpya za kuendesha biashara, kwa mfano ya bandari kavu. Mimi binafsi nina ushuhuda kwamba masharti yamelegezwa, hivyo kwamba nimepata license mpya wakati wa kipindi cha uongozi wa mama. Biashara za nje zimekuwa, wageni wanatuamini na wametuletea mikataba ya kufanya biashara nao. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la fedha za kigeni katika benki. Milango ya biashara kwenda nchi kama DR Congo, Zambia, kutokana na utulivu wa Tanzania tumepata wateja kutoka nchi zinazotuzunguka. Tano, mabenki ya Tanzania, NBC, TCB, DCB, CRDB wameweza kutoa mikopo mikubwa kwa ajili ya biashara zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwani tulimweleza Rais kwamba sisi wafanyabiashara tuna shida ya mikopo mikubwa, na kweli tumeona tunapata support kubwa sana kutoka kwenye benki za ndani, na ni kutokana na uongozi wake. Mamlaka ya mapato imekuwa rafiki kwa wafanyabiashara kwa sababu sasa hivi wamefungua milango, tunaweza kwenda kwao kuongea na hawatufungii akaunti zetu kama ilivyokuwa hapo nyuma. Tunafanya biashara kwa amani na maelewano, na hata ukiwa na kitu deni kwao mnakubaliana jinsi ya kulipa polepole. Matarajio yetu kama sekta binafsi ni kwamba miaka 5 ijayo zile biashara kubwa zenye kuleta pesa nyingi zaidi tutazipata sisi wa Tanzania, na tutaweza kufanya kazi kwa bidii kuujenga uchumi wa nchi yetu kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Nchi ina amani, sisi wafanyabiashara tuna amani, tunamwamini rais wetu mwanamke shupavu, kwa kujua kwamba Mungu ndiye aliyemweka katika hii nafasi kwa sababu anaweza.
Na Mungu anamjua kwa jina kwamba ni kiongozi shupavu, na pia kutokana na uwezo wa wanawake kufanya vitu mbalimbali, amefanya mambo mengi na makubwa sana katika nchi yetu ambayo yanatufanya tufurahie uongozi wake na tumpatie kura zote sisi kwa 100%. Mama Samia mitano tena. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.